Baada ya kuanzisha biashara ya kushona nguo, baadhi ya wamiliki wa biashara ya kushona nguo wamekuwa na changamoto nyingi. Hizi changamoto zimekuwa zinazuia wamiliki wa biashara ya kushona nguo kuwa na biashara kubwa yenye mafanikio. Nini kifanyike ili mmiliki wa biashara ya kushona nguo afanikiwe kuwa na biashara kubwa ya kushona nguo? Video hii inaeleza vigezo muhimu vitano vya jinsi ya kuendeleza biashara kubwa ya kushona nguo. Tunaomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Sasa hebu tuangalie vigezo muhimu vitano vya kuendeleza biashara kubwa ya kushona nguo. Vifuatavyo ni vigezo muhimu vitano vya kuendeleza biashara kubwa ya kushona nguo. 1. Kufahamu sababu ya kuanzisha biashara. 2. Kufahamu jinsi ya biashara kupata faida. 3. Kufahamu siri ya biashara kuongeza mauzo. 4. Kufahamu siri ya kudhibiti gharama za biashara. Na 5. Jinsi ya kufahamu kama biashara inapata faida. Sasa hebu tuangalie sababu ya kuanzisha biashara. Ni muhimu mjasiriamali ufahamu kuwa sababu kubwa ya kuanzisha biashara ya kushona nguo ni kutoa huduma ya ushonaji nguo kwa wateja ili upate faida. Ili biashara ya kushona nguo iwe endelevu, ni lazima biashara iendeshwe kwa kupata faida. Bila faida, biashara ya kushona nguo lazima itafilisika. Kufahamu jinsi biashara inavyopata faida. Ni muhimu kwa mwenye biashara ya kushona nguo kufahamu jinsi unavyoweza kupata faida. Faida hupatikana kwa kupata fedha nyingi za mauzo ya kushona nguo kuliko fedha unayotumia kugharamia biashara ya kushona nguo. Hivi vigezo ni muhimu sana kwa sababu faida ni ziada inayotokana kati ya fedha ya mauzo na fedha ya matumizi. Kufahamu siri ya biashara kuongeza kipato cha mauzo. Siri ya biashara kupata ongezeko la mauzo ni kupata wateja wengi ambao wanavutiwa na huduma ya kushona nguo. Kupata ongezeko la mauzo ya biashara inabidi ufanye mambo yafuatayo kwa usahihi. 1. Kuchagua wateja sahihi wa ushonaji nguo. 2. Kufahamu mahali walipo wateja uliochagua. 3. Kufahamu utakavyowasiliana na wateja. 4. Kufahamu kutoka kwa wateja aina ya mishono wanayopenda. Na 5. Kuwapa wateja huduma za ushonaji nguo ambazo wanazipenda. Kufahamu siri ya kudhibiti matumizi ya biashara. Udhibiti wa matumizi ya biashara hufanyika kwa njia mbili ambazo ni kama ifuatavyo. Moja ni kutenganisha matumizi ya biashara ya kushona nguo na matumizi binafsi, na mbili ni kutengeneza bajeti ya biashara ya kushona nguo. Kutenganisha matumizi binafsi maana yake ni kuwa usitumie fedha inayotokana na mauzo kufanya matumizi yako binafsi. Matumizi yako binafsi yanatakiwa yatokane na faida ya biashara na sio fedha ya mauzo. Kutengeneza bajeti ya biashara na kuitekeleza husaidia sana kudhibiti matumizi ya biashara ya kushona nguo. Jinsi ya kufahamu kama biashara inapata faida. Njia pekee ya kufahamu kama biashara yako ya kushona nguo inapata faida ni kutunza hesabu za biashara. Kwa bahati mbaya sana, baadhi ya wamiliki wa biashara ya kushona nguo hawana utaratibu wa kutunza hesabu sahihi za biashara. Kumiliki biashara ya kushona nguo bila kutengeneza hesabu za biashara husababisha kutofahamu kama biashara inapata faida au hasara. Kutofahamu kama biashara inapata faida au hasara ni sawa na kuendesha gari huku uso wako ukiwa umefungwa kitambaa. Safari yako ya gari itakuwa ya mashaka na kuna uwezekano mkubwa kuwa hutafika mwisho wa safari salama.
Tumefika mwisho wa video ya vigezo muhimu 5 vya jinsi ya kuendeleza biashara kubwa ya kushona nguo. Naomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.